Kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti kubwa anayotoa kwenye michezo na hususani mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni AFCON ambayo sisi tumeenda vizuri kwa sababu ni AFCON ambayo tutamaliza hatuna deni. Tunashukuru mama, lakini pia tunamshukuru na waziri ambaye amepewa dhamana kwa kuweza kumshauri mama kuhusu masuala hayo. Lakini pia nimshukuru waziri kwa kuteua kamati yake, ingawa ilipata changamoto nyingi, watu walizungumza, lakini alifanya jambo ambalo na Mwenyezi Mungu amelipa baraka zake kwa kuwaingiza watu ambao wamekuwa wa msaada. Mfano ni huyu tulionaye hapa, ndugu yetu Mwijaku, ambaye kwa kupitia kampuni yake ambayo anaiwakilisha ya Tecno kuweza kutupa viatu hivi. Mimi niwapongeze Tecno na Mwijaku, niwaambie kwamba wameileta hii zawadi au hivi viatu katika kipindi ambacho hasa tunauhitaji. Kesho tunacheza kule Zambia under 17. Tumeanza kampeni ya kwenda kwenye kombe la dunia na tukishinda mechi ya kesho na nyingine baada ya wiki moja hapa Dar es Salaam, tutakuwa tu kwenye nafasi nzuri. Tutacheza na mshindi kati ya Uganda na Cameroon. Inaweza kukutana tena na Cameroon under 17 mechi ya mwisho kama kipindi kile, lakini mimi najiamini kwamba tuna timu nzuri na tutakwenda tena kombe la dunia. Na msaada huu tulioupata ni msaada mkubwa sana. Wale pia ni vijana under 17. Lakini Jumapili Tanga kule, wale vijana ambao yule kocha ambaye Arsene Wenger alituahidi, ambaye amekuja ana zaidi ya mwezi hapa Tanzania, amekwenda, alikuwa kwenye mashindano yale ya vijana ya Mwanza kule na Arusha. Kuna vijana ni zaidi ya 50 wanaingia kambini kesho Tanga kule. Kwa hiyo wale vijana watakao kuwa Tanga ni vijana ambao wamechaguliwa kutoka nchi nzima, wale ambao ni bora, wana uwezo.
Wana uwezo kwa fulani.
Kwa hiyo pale tutapata bora zaidi. Kwa hiyo hivi viatu tutapeleka kule na vingine tutawapa hawa watoto wa kike Serengeti Girls. Lakini pia mwaka huu tuna qualifier za under age, kwa maana under 17 AFCON na under 20 AFCON ambazo tutazicheza mwaka huu. Sisi kama Tanzania tutaomba mmojawapo tuwe host kwenye zile qualifier. Lakini pia kwa taarifa ni kwamba FIFA wamerekebisha, kila baada ya miaka miwili tulikuwa tunacheza ile AFCON ya under 17. Sasa hivi itachezwa kila mwaka kwa sababu wanasema hapana, hawa under 17 kila mwaka wapo. Kwa hiyo watacheza AFCON na kombe la dunia kila mwaka.
Back to back.
Kwa hiyo hii zawadi ya viatu au msaada wa viatu umekuja katika kipindi ambacho mwafaka.
Mwafaka.
Mimi niko kwenye AFCON kule, kwenye kamati ya AFCON, mimi ni mjumbe kule kwa nafasi yangu kama rais wa zoni hii, na Tecno mimi pia wamenipa hii. Ninayo.
Spark 20. Mimi leo nakabidhiwa leo.
Ninayo. Ingawa nimenyang'anywa.
Na nani tena?
Nimeingia nyumbani tu imechukuliwa na wenyewe, sawa.
Tutakuletea nyingine Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo nitashukuru. Lakini Tecno wapelekeni salama, milango iko wazi. Lakini pia naelekeza kuanzia leo kwenye vituo vyetu vya Kigamboni na Tanga, Tecno tuleteni mabango, tutaweka pale wakati watu wanafanya training, tutaweka pale ili muonekane na nyinyi, kwa sababu mmeleta kwa vijana au vijana wanapofanya mazoezi, basi na nyinyi mtakuwepo pale.
Nashukuru sana. Onekana. Nashukuru sana.
Niwashukuru, tupelekeni salamu kwamba sisi tumeshukuru, na zaidi ya kushukuru hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kusema, ni kuwashukuru na kuwaombea kwamba kwenye biashara yao mambo yao yanyoke, kama walivyosema kwamba kila simu ikiuzwa tutapata viatu hivi.
Pasenti nakwenda.
Sisi tutawaombea na tutawaambia watu wetu waweze kununua hizo simu. Kuna hizo simu nyingine basi ni majina tu, lakini kama hazitusaidii tutaangalia angalau tuangalie kwanza hizi pia ni za kisasa, alafu ziko unique tofauti na hizi nyingine.
Spark 20. Watu kabisa.
Hizi nyingine zote zina macho macho matatu, hizi zina jicho moja kubwa la duara ambalo wenyewe wamelitengeneza hivi.
Duara.
Mimi nikushukuru, lakini nikupongeze, lakini pia nikutakie mafanikio mema. Mwenyezi Mungu akuongoze kwa jitihada zako.
Amin.
Nilikuona kule ingawa watu hawakutaka nyinyi mje. Kwanza pia na zile kampuni zilizowaleta kule pia tupelekee salamu, tunashukuru.
Silent Ocean, Simba Bahari.
Tunashukuru Silent Ocean kwa kuweza kuwaleta, na tunaomba ikiwezekana wakati mwingine waweze kuleta zaidi. Leo jioni kutakuwa na draw ya AFCON 2025 ambazo qualification tunazifanya. Hii tunaocheza sasa hivi ni ya 2023.
23
Lakini kutokana na ile impact ya COVID ilisogezwa. Kwa hiyo tunaanza ambao finali zake zinafanyikia Morocco. Tunataka tuwepo Morocco. Na ninawaahidi kwamba sisi tutapambana. Tutazungumza na vijana wetu, zile changamoto ambazo zipo tutaziweka sawa. Tutazungumza na waziri wetu tuangalie jinsi gani ya kwamba tuweze kuqualify, lakini twende sasa tusiishie point 2, tuweze kupita. Na mnaona watu wamepita mpaka point 3.
kabisa.
Na bali ya hizo changamoto zilizokuwepo tungeweza sisi kufanya vizuri kwa sababu timu yetu imejitahidi, imecheza vizuri. Lakini jambo jingine nisipolizungumza nitakuwa sijawatendea haki wa Tanzania na washabiki wote wa mpira. Sema kweli, kwa mara ya kwanza toka niweze kuwa kiongozi wa Tanzania na mashabiki wote tulikuwa kitu kimoja. Timu yetu haikuweza kwenda mbele, lakini hamna mtu aliyetoa maneno makali kwa wachezaji wala nini. Kila mmoja ameheshimu juhudi zao na kila mmoja ametoa pongezi katika sehemu iliyowezekana, lakini pia yale mawazo yote ambayo wametuletea kuhusu kurekebisha mambo mengi tutayafanyia kazi, wala hatutayatupa. Tuwaombe tutue kitu kimoja, na hii kuwa kitu kimoja, mbali tulipoteza mechi ya kwanza kwa magoli 3, lakini bado watu walikuwa kitu kimoja, ndio maana tukaweza kupata hata hizo pointi. Tusingekuwa kitu kimoja, hata hizo pointi 2 tusingepata. Lile group tulilokuwa nalo ilikuwa ni group gumu, na ni wenzetu ambao wote walishachukua AFCON, ilikuwa ni sisi, na wote walitegemea wangeweza kupata pointi kwetu, lakini waliona ni tofauti. Lakini tunashukuru kwa sapoti kubwa wa Tanzania walioonyesha, lakini pia tunawaalika makampuni mengine waweze kufanya kama Tecno. Sisi milango iko wazi, mwakilishi wa Tecno na balozi wao mkawaambie waje tuzungumze, tuone jinsi gani tunaweza kufanya nao kazi ili nao waweze
Asante ndugu yangu, asante Rais. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari, mimi nikiwa kama mteule wa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana katika kuhakikisha tunahamasisha na kuzichangia timu zetu za taifa. Kama dhamana ile nilipewa na uongozi wa juu, nikasema mimi ni nani nisitumie nafasi yangu na kipawa changu kuhakikisha natekeleza yale ambayo ni ya msingi. Nikiwa kama mteule pekee ambaye baada ya Tanzania kushiriki AFCON, kutoka AFCON nikateuliwa moja kwa moja na Tecno, kwa sababu Tecno ni miongoni mwa sponsor wakubwa pale kwenye mashindano yale.
wadhamini wa CAF.
Kwa hiyo mimi kama mteule niliona kampeni ambayo wako nayo. Baada ya kupata uteuzi wao, nikasema basi hiki cha kwanza nifanye sehemu ambayo naifanyia kazi. Wanasema charity begin at home. Kila kitu kinaanza na nyumbani. Mimi kama nimeteuliwa na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Ndumbaro, nikasema bado kuna uhitaji wa vitu, basi nikaambia Tecno, tukaanza na huku napo tunapotaka kwenda. Tecno, Mheshimiwa Rais, wamekuja na mpango kazi maalum, mpango kazi maalum wa kusaidia watoto wenye vipaji, kwa sababu timu zote au mataifa yote ambayo yanafanikiwa kimpira yalianza kugusa kule chini utotoni kabisa, waliwagroom watoto kwa namna ya njia za tofauti tofauti. Kwa hiyo tukipata kampuni kama Tecno ambayo ilikuwa na wazo hilo la maono kusema hapana, vipaji vya watoto tuvifate kule vilivyopo, tuviinue kwa kuwapa nyenzo mbalimbali za utendeaji kazi hasa katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo Tecno alikuja na wazo hilo la kuhakikisha wanaenda kuwagusa watoto wenye vipaji vya mpira.
Na mimi nikasema nitie nguvu yangu basi, kwa sababu najua Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais wa nchi hii, na wewe ukiwa rais mteule kabisa, mmekuwa mkipambana kuwa groom watoto katika mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine, lakini soka tusipepese macho. Soka una mvuto mkubwa sana, si wanawake si watoto, japo mpira mingine pia ina mvuto, lakini soka una mvuto mkubwa sana. Kwa hivyo jitihada zinazofanywa na TFF chini yako, jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan, kila siku anasafiri huku na huku, anaishika mkono TFF, anazishika mkono timu zetu za taifa. Nikasema basi na mimi nikiwa kama mteule kutoka Tecno kutumia Tecno Spark 20 ambayo ipo kwa kisasa kabisa, basi nitumie mchango huu kuleta viatu hivi hapa 1000. Leo nitakabidhi viatu 300, kisha nitaleta vingine 700 kuhakikisha tunakwenda kuweka hamasa kwa vijana wetu ambao tunaona wanapigania ndoto za kuwa wachezaji, lakini ndoto za kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Juzi nilikuwa naongea na simu, wewe upo Tanga, lakini ukaniambia Mwijaku, kwenye swala lolote la kizalendo huwa siangalii ubanaji wangu wa kazi, sijui nimebana na kazi, huwa siuangalii. Na hiyo nikwambie tu Mheshimiwa Rais, nikupongeze wewe na timu yako, mmekuwa mkifocus kwenye mambo ya kizalendo, na hata niwaombe watu wengine kuwa tunapokuja swala la kizalendo, basi kuna zile timetable zetu tuziweke pembeni. Kuna ule umwinyi fulani tunakuwaga nao, utasikia mtu akwambia bwana hivi na hivi, lakini wewe ulikuwa Tanga ukasema kone hili kwa sababu ni ulikuwa unapigia kelele kuhakikisha tunazishika timu za taifa, ukasema utapanga ratiba yako Ijumaa upatikane hapa, na leo Ijumaa umefika hapa. Mimi nikupongeze, lakini niwapongeze pia Tecno kwa sababu nilivyowapa hilo wazo wakasema hapana, tuanze na watu ambao wana dhamana ya mpira. Na watu wana dhamana ya mpira huwezi kupepesa macho Mheshimiwa Rais, lazima mtu aje kwako akwambie kabisa bwana, sisi tuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo Tecno tuna lengo la kushika vijana, kushika watoto ambao wana vipaji, na leo tunakabidhi viatu hapa TFF kwa sababu tunajua tuna timu zetu za taifa za vijana under 20 wapi, ambao kwa namna moja au nyingine vitendea kazi wanavihitaji kwa kiasi kikubwa. Mimi nikiwa kama mteule wa Tecno nasema asante kwa rais, asante kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini asante kwa Rais wa TFF ndugu yangu Karia, unachokifanya kinaonekana kwa jamii. Ndio maana hata Tecno nilivyosema tunakwenda hapa, wakasema huyu mtu hana makando kando, twende tukafanye kile unachokitaka. Hana makando. Maana sehemu nyingine ungeitwa vikao, nafikiri hamjaniita kikao hata kimoja. Nilivyosema tena TFF sikuita kikao hata kimoja, yaani kwenye simu nimewambia nataka first phase yangu nianze TFF. Hawakuniita kusema bwana unajua, walichoniambia tuambie muda na sawa kwako. Na mimi nikasema siwezi kuwatajia, ngoja nimtafute rais, nikakutafuta rais.